mtu ambaye anayetumikia mwingine. Number 1, kutii masaa. Lazima uangalie kuangalia masaa sana. Ati wewe mkubwa wako atafika mbele yako. Mkubwa wako akifika mbele yako huenda ikawa hautafutwa. Namba kuna na inakuwaga mara mbili. Inaweza kuwa kwa hii company mkubwa wako anaingia saa 12, nyinyi mnaingia saa 2. Kwa hivyo hata hiyo saa 2 ukiingia, yeye ataletewa kandi ama ataletewa ripoti. Fulani anaingia saa 2, kwa hivyo ana shida. Fulani aingiagi saa 2, anaingia saa 3. Sasa unakuta kwamba na yeye anaandika barua akiwa kwa ofisi yake. Unakuja unaletewa, utajikuta unevutwa. Kwa hivyo number 1, lazima ujitrain kufika mbele ya mkubwa wako. Na by the way, kama nyinyi ndio leaders wetu, lazima mufike mbele yetu. Na ili tukiingia tukute mahali ambapo kuneandaliwa, speaker inaletwa, viti inepanguswa, huku kuneandaliwa, kila kitu kinetengenezwa. Hiyo ndio tabia ya kila ambaye anayetumika chini ya mtu mwingine, yani msaidizi wa mtu mwingine. Somebody say amen. Jambo la pili, na nataka uandike hiyo. Jambo la pili, ufanyagi kile ambaye hujaambiwa ufanye. Wewe unafanya kulingana na vile unepewa ufanye. Yaani unafuata masharti ya yule ambaye unayetumikia. Yaani haufanyi kitu bila kuuliza. Hebu niseme hii, hata kama lile unataka kulifanya unalijua zaidi, ili ulifanye unalifanya ukiwa unauliza. Hebu nisike hapa kanisa, unaweza fanya jambo nzuri sana, nzuri kabisa, lakini kwa mkubwa wako akuja kuambiwe au kufanya vyema. Ulifanya vyema, lakini unefanya wakati ambaye haukufaa kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili la kiongozi, lazima akubali kuuliza. Yaani utauliza kila kitu. Hata kama ni kucheji maua kuweka hapa. Wewe hata kama unaonaga mzuri, inakuwaga mzuri ikiwa hapa, unauliza mkubwa wako. Na sijui kama kuchukua ile maua kuweka hapa inaonekana ikiwa mzuri. Somebody say amen. Kwa sababu ya nini? Okay, sisemi ya kwamba aulizwe mambo yote, kwa maana kuna mambo pia viongozi wanavaa kujiambia, si ndio? Lakini kuna mambo mengine lazima uulize exactly. Hebu niambie ile base. Wale mlikuwa hapa asubuhi mkipanga hii base, nikute mnaipanga pale. Hata kama mnataka kuniambia mchungaji si understand iko sawa, nitasema na hii base itolewe pale iwekwe pale mahali na kuaga. Ulifanya jambo zuri ile ulionelea likiwa linafaa, lakini ulifanya wakati ambapo haukufaa ufanye, maana ulipaswa kuuliza. Nataka unanielewa kitu kweli. Bwana asifiwe. Maana hii ndio kitu ambacho kinaleta shida sana kwa kila mtu. Haleluya. Basi nataka tuende katika neno siku ya leo. Nitakaa kama nawarudia kiasi ile mambo ambaye nimekuwa nikiwanenea hapa kila wakati. Kumbuka tuliona kuna point 13 ambaye kiongozi ili akamilike anavaa kupitia. Na number 1, lazima upate kujua kila kitu ambaye nakuambia hapa kwa kiongozi wako, hata kama aongei anakuaga anaangalia. Na hebu niseme hii, kiongozi wako hata kama aongei anakuaga anaona. Sasa prepre ndio mchungaji, prepre ndio hii mambo yote nimekufundisha hapa. Kiongozi hata kama akuulizi anakuaga anaona. Sasa lazima upate kujua kile ambaye nakuambia ndio kitu ambaye kinayepaswa sana ili ukamilike kwa mambo yote unaweza kuwa unayatamani katika Bwana. Bwana asifiwe. Basi kitu ya kwanza kabisa tuliangalia siku ya kwanza tulipoanza mafundisho ya Bible, ya leadership, tuliangalia juu one point juu ya Sema kutii. Kutii. Unajua kutii ni jambo dogo sana ikisemwa. Mchungaji, si mimi ni mtu wa kutii, lakini kutii kuna qualities zinayeangaliwa kama unetii. Somebody say amen. Kuna zile qualities zinaangaliwa. Je, mtu huyu huwa anatii ama atii? Na niseme hii, wachungaji wa Kristo, huwezi fahamika ati wewe ni mtu wa kutii mpaka ile wakati utakuwa na mtu ako juu yako. Hebu niongee hapa. Ni kwa sababu kutii hakuonekani kwa wadogo wako. Kwa wadogo yako hata ukifanya vibaya, wao wanasemaga mkubwa wetu anefanya vizuri. Tukweli kanisa? Lakini kwa ule mtu ako hapo juu yako, yeye ndiye anaweza kufahamu fulani ni mtiifu ama fulani si mtiifu. Kwa hii jambo langu ni nani naweza kupea? Navaa nipee huyu ama navaa nipee huyu? Maana kunaye quality ya kuonesa kutii. Na nikasema ya kwamba ukitaka kuhesabiwa wewe si mkosa kila wakati, lazima ukubali number one kuuliza. I am telling you, kama aulizi wakati wote mkubwa wako atahesabu wewe haumtii. Maana opposite ya kutouliza na unetenda, reality yake ni kumaanisha anitii ndiye alifanya kile sikumwambia. Mnani understand? Kwa hivyo quality ya kwanza ya kuonesha watii ni kuuliza. Na unauliza mambo yote. Ningetaka kujua hapa, hebu niambie nitafanyaje kutoka hapa. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walitii mpaka wakienda kutafuta chakula waliuliza ruhusa kwa Yesu. Je, kama mnaelewa hii? Wanafunzi wa Yesu ilibidi mpaka wakienda kutafuta chakula wanamwambia Yesu, tupatie ruhusa tuende hapa juu kwa hii kijiji kiko hapa, tuende tutafute chakula tujipee, kwa sababu already tuko na njaa. Yaani walitii kiasi ya kwamba mpaka kuuliza kwenda kukula waliuliza. Hata wewe kama uko na haja dogo hauvai saa hii kuchomoka na kwenda, lazima uulize. Na kama una hara unatujuliza mapema. Leaders unatujuliza mapema. Unakuja mchungaji, leo tumbo yangu si kamili. Kwa hivyo ukiona natoka hivi na mimi nikiwa hapa na ili mtu mwingine asijivudise na wewe, ninasema leo fulani tuachane na yeye kwanza, anatoka nje na anakuja. That means kuna mambo ambayo inabidi tumwachilie. Na kwa maana hakuna mtu apatagwi na hiyo kitu ya nini. Kwa hivyo hiyo sio jambo kubwa sana mamlaka church. Na hiyo inaonesha unetii. Mimi singetaka kukosea, singetaka kufanya kinyume. Somebody say amen. Hebu tuangalie katika andiko moja katika kitabu kile kia wote. Waibrania sura yake ni ya 13 mstari wa 17. Kifungo ya kwanza tutamaliza kile kifungo. Somebody say amen. Waibrania hii inasema juu ya watiini wanaowaongoza. Watiini. Kwa nini andiko yasema watiini? Kwa nini andiko lilete kutii? That means ni kumaanisha lazima kila mmoja anayefanya kazi chini ya wachungaji hawa aulize swali. Je, mchungaji nikuletee soda ama kitu gani? Si unaenda unapepanisa hata hujui na kunywaga koko. Yaani naufundisha nini hapa? Nafundisha kuelewa, kuuliza. Jambo la kuuliza linamfanya mtu akamilike kwa mkubwa wake. 2, linamfanya mtu aelewe mambo yote. 3, linamfanya mtu aelewe mkubwa wake apenda nini, kitu gani kiweza kumkasirisha. Ukiwa mtu wa aina hiyo, wewe unepita kila aina ya ngazi ya utiifu. Bwana asifiwe.
Waibrania 17, Waibrania 13, sorry, na mstari wa 17.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Ehe. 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 Watiini wenye kuwaongoza. Na hivi hata nilikuwa nataka kutumia neno tu la kwanza pale. Watiini wenye kuwaongoza. Watiini. Watiini. Huyu ni Paulo alikuwa anaandika katika kitabu hiki. Watiini wenye wanaye waongoza. Sio ukiendelea, kwa maana wanafanya hivyo kama watu wanaekesa kwa sababu yenu. Watiini wenye kuwaongoza. Kutii haikuji kama auonesi mfano wa kwanza wa kufanya nini? Ati mimi nikiwa mchungaji siwezi fanya lolote bila kuuliza. Mimi nangojeaga niambiwe nifanye. Mimi sifanyagi kile sikuambiwa nifanye. Ati ukinipea kazi hapa nitafanya mpaka ile siku utaniambia fanya vingine. Sitoki kwa hii. Bwana asifiwe. Na nikifanya kile ambaye unaniambia nifanye, nitafuatilia sana nifanye exactly vile ulivyoniambia nifanye. Somebody say amen. Watiini wenye kuwaongoza. Kwa hivyo mimi ninangojea nipatiwe muongozo, si mimi ninayejipea muongozo. Somebody say amen. Mimi ninangojea niambiwe la kufanya. Atiriri, kanisani tunafaa kufika saa 2 kamili. Ninangojea hiyo. Unapaswa usimame pale, ewe ni Asha, usimame pale na uongoze watu mahali pa kukaa. Sitafanya lingine. Nimepewa nikipanda hivi niwe nikiangalia watoto wakiingia pale kujisaidia, sitatoka kwa ile kona. Na kila mtoto atapanda hivyo, nitakuwa nikimwangalia, na nikifika pale ninaenda namsaidia. Yaani unafanya exactly kile unaambiwa, na sitaondokea kile nimepewa kufanya. Haleluya! Unanielewa kanisa? Kwa hivyo kila kiongozi atafanya exactly na vile mkubwa wake anamwambia. Na kama utaki, hebu nikwambie, na kama unataka siku zako zote uishi ukiwa mtumwa mzuri, mtumwa mzuri ambaye anayetegemewa na mkubwa wake, jitrain kufanya exactly vile unaambiwa uende ukafanye. Ukiwa mtu aina hiyo, hakuna siku mkubwa wako atakuita wewe mtumwa usiye tii, kuja hapa nikuambie ikupasayo. Hakuna siku ule mtumwa, hakuna siku ule mkubwa wako atakuita akukaishe chini akuteteze. Maana unafanya exactly ya vile alivyokuambia. Mimi sifanyi kile naona kikiwa kivyema. Mimi nafanya lile naambiwa nifanye vyema. Ukiwa mtu aina hiyo, lazima kila wakati upate kuwa na thawabu kwa mkubwa wako. Watiini wanaye waongoza. Kwa hivyo hapa Paulo akiandika watiini wanaye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Nilikwambia neno kunyenyekea. Sema kunyenyekea. Neno kunyenyekea ni kuonyesha vile unefanya vile unaambiwa ufanye. Kutii ni kuitwa. Fulani kuja. Unatii haraka unakuja. Fulani enda, unakubali haraka unaenda. Lakini kuwanyenyekea Inaonyesha uaminifu ule unefanya lile jambo ambalo unelikubali kulifanya. Hiyo ndiye kuonyesha kunyenyekea.
Amen.
Kwa hivyo Paulo alitaka watu watii viongozi, pili wanyenyekee wakubwa wao.
Amen.
Na mtu ambaye unayemnyenyekea hautamuuliza maswali, hautakuwa na maswali nyingi kwake. Hautakuwa na ma-question. Unajua makosa wale watu ambao tunaongoza siku ambaye tulioko wako na ma-question mark yetu sisi kama tunayewaongoza. Unakuta kama mtu anasema na hapo si ningeuliza swali. Bwana ni alogosho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa singeuliza swali. Ni kama manager, angalia mtu kama manager. Na mtu akifika kwa hiyo kitengo kia manager, sema hiyo kitengo ya umanager, unapitizagwa kwa shule na ndio unaenda na ile certificate unaonesha director ya kwamba mimi nimepita, nilisomea umanager ama umanagement.
Hiyo kitengo ya umani.
Hivyo ndivyo vinaitwa kwa Kizungu, kwa Kimombo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi hiyo ndio anakuja. Kwa hivyo anajua huyu mtu aliingia kwa college miaka 4, akafundishwa vile anavaa kumanage pesa, vile anaweza kuja kupanga mambo ya company, vile anaweza kusimamia wengine, awakonsole, akisha baadaye awafundishe na ili kampuni hii isimame. Ni vigumu sana director kupatia mtu from nowhere kampuni yake ya mamilioni 100 amanage kama hajaona ile inaitwa nini set ya kile ambacho yeye amesomea. Na vile vile na sisi kama viongozi, hiyo ni mambo ya ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho, kama mimi saa hii hapa nikiwa nasimama hapa, siwezi kosa quality ya watu wawili watatu ambaye niko naye katika moyo wangu. Ati huyu naweza kumwacha hapa na aendelee bila shida, ijapokuwa sielewi moyo wake kama unaweza kuchange baadaye, lakini vile ninavyomuona niendage nikujage, naweza kusaidiana na hii mtu.
Amen.
Inaitwa kuna kitu ambacho nimepima nikaona. Lakini kuna mwingine hata ukiniambia ati mchungaji na ama nikute example leaders kama situpatie fulani afanye jambo fulani, nasikia nikiwaambia na si tungoje kidogo, kama vile ninekana nyinyi, si ningoje kidogo, unashindwa. Na vile namuona yeye ni akona quality hiyo, na kama anaweza hivyo, kwa nini mchungaji ampatii? Sisi tunakuwaga na kitu kinaitwa hesabu ya yule mtu ambaye anaweza kufanya exactly vile mioyo yetu tunaweza kuwa tunataka.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Ndio ninakwambia hivi ya kwamba ni vyema kutii wakubwa ambaye wanayewaongoza. Na number 1, mtu ambaye huwa atii, afuati masharti ile ambaye aliyopewa na mkubwa wake, mara nyingi ukosea. Maana utafanya moyo wangu kama ufanyi vile nakwambia ufanye. Aya, nasema na mtu ama anajiambia, hautafanya moyo wangu kama ufanyi exactly, ama kama ufanyi vile nakwambia fanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Example kama vile hii kanisa tulipokuwa tukipima hii kanisa na Mr. Wanyoike, nilimwambia nataka itoke futi 2, futi 2, na hapa chini ifike hapa na hapa. Yeye akaweka kamba hapo na kamuti hapo. Na je, kama angeniambia mchungaji, tulionelea tufikise kwa choo na tufikise tupitize mpaka kwa ofisi. Kama sikuagi na say tunakuwa kama director kama 10. Utakuta kwamba nimefika mahali nimesema na ilifanywa na iko sawa na hiyo kanisa ni mzuri, lakini kama ningeulizwa ingefika hapa. Ulifanya jambo nzuri lakini haukufanya exactly ulivyopaswa kufanya.
Amen.
Ugai amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema kufuata. Somebody say amen. Katika Proverbs 10 verse 8. Proverbs 10 verse 8. Kuna andiko ambayo nasikia nikilikumbuka kwa akili zangu na sijui kwa sijaliweka hapa. Ati ya kwamba mtu ambaye afanye vile anavyopewa afanye udumu katika vita siku zote. Hiyo neno hili ningelipata lakini nitaitafuta. Nitaigusia hiyo siku nyingine. Okay. Proverbs 10 verse 8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
Sasa sikiza hapa. Aliye na nini?
Na akili moyoni
Aliye na akili moyoni mwake atafuata maagizo. Mtu mwenye akili hufuata maagizo ya kila wakati ndani yake. Somebody say amen. But mtu mwenye maneno mengi hufanya nini?
kuanguka.
Ati atafanya nini?
Ataanguka.
Si ataanguka. Hebu niongee hapa kidogo kanisa nikuoneze. Mtu mwenye akili hufuata nini? Maagizo kila wakati. Na ndio nakwambia yeye mtu mwenye akili hupenda sana kufanya exactly ya kile ameambiwa afanye. We, tuko salama? Bwana asifiwe. Ni kama saa hii nitoke niende kwa nyumba ya mchungaji pale nyumbani. Vile anapanga viti, akuta inaigeuza zingine zinaangalia kwa mlango. Vile anaweka kabati yake, nisemaliza nilipeleke pande hii ingine. Atafika aulize, na kwani kulikuwa kunaenda aje? Mimi niliona nipange hivi. Ataniuliza maswali, na wewe huoni kitu ikiwa hapa inakuaga hivi? Nimepangua kile kinepangwa, kwa maana mimi ni mwenye maneno mingi. Sema mtu mwenye maneno mengi.
Mtu mwenye maneno mengi.
Kwa hivyo hii inatuonesha vizuri kama ili uwe na akili lazima usiwe mtu wa maneno mengi. Na niko mwendete gutwira. Bwana asifiwe. Kama ningeulizwa hapo mchungaji angefanya. Hata wakati tulikuwa tunahama, nisikia muzika moja anasema kama ningeulizwa hatungetoka St. James. Tukitoka kijiji, kuna mshirika aliniambia, mchungaji tunanunua, na akaleta mawaida, mtu mwenye maneno mengi. Mchungaji tunanunua huku juzi. Tena tunahama. Mimi naona kama tungekaa hapa. Nikamwambia, maana alikuwa ananiambia rafiki yake. Nikamwambia heri mimi nitawaacha hapa, kama mnataka kuachwa hapa nitoke niende wapi? Kwa maana ni wakati wa kuhama. Mtu mwenye maneno mengi haukosi kusema. Kwa hivyo nikuseme ya kwamba kama unataka kuwa leader mzuri, mdomo mdomo umalize. Kwa maana mtu mwenye akili hufuata nini? Maagizo yale aliyepewa. Ni kumaanisha mtu mwenye akili anafuata maagizo vile mkubwa wake anataka. Sema kutii.
Kutii.
Yeye hufuata vile mkubwa wake anavyotaka. Ati mchungaji anatakaje? Anataka hivi na hivi na hivi. Na ndio no, by the way, ndio ukaona Biblia inasema kwamba ile hema ya makutano iliyotengenezwa na mtu anaitwa Musa ilitengenezwa kulingana na vile moyo wa Mungu aliweka understanding ndani ya Musa.
Amen.
Ndio Biblia inatuonenaga inasema ya kwamba hema ya Bwana ikafanywa kulingana na vile Musa alivyosema ifanywe kulingana na Bwana. Mpaka maua, vile vitambaa vya hekalu vikawekwa kulingana na vile Mungu aliambia Musa iwekwe. Madhabahu hapa ikatengenezwa. By the way, kitambo hiyo ya wakati wa Musa, ile kutengeneza mawe kuifanya sharp kama hii ya kule Darugo hii ilikuwa inafanywa hivyo hivyo mpaka miaka hiyo. Maana Musa aliambiwa na Mungu, ambia Israeli wasinitengenezee madhabahu na mawe iliyesongwa, Wanitengenezee madhabahu na mawe isiyesongwa. Somebody say amen. Lakini wakati wa mtu ambaye anaitwa Suleimani, mawe ilisongwa. Maana pia naye ilikuwa wakati wa ujijito mwingine. Uga amen. Ilikuwa miaka ya wakati wa ujijito. Kila kitu, Biblia inasema kwamba kila kitu kilikuwa kinaingia kwa vuti. Kwa maana sasa naye wakati wa kanisa la wakati wa Suleimani ilitengenezwa kulingana na vile Mungu alivyokuwa anepea Suleimani hekima kwa sababu ya kufanya mambo. Kwa hivyo na yeye Suleimani alifanya madhabahu ya wakati ule, nyumba ya Mungu, kulingana na ile hekima aliyepewa, mpaka wakati alipokuja akamalizia kanisa. Hebu sikiza, alipomalizia hekalu, kuna kuhani mmoja ambaye alikuwa wa wakati wa Daudi. Katika Chronicles Biblia ikisema, ambaye alifika kwa ile nyumba akasema ya kwamba nakushukuru Mungu wewe uliyepea kijana huyu wa bwana wetu Daudi hekima hii. Kulingana na vile ilivyotengenezwa, alikuja akamshukuru Mungu kwa sababu ya ile hekima Mungu alipea Suleimani kutokana na Daudi. Somebody say amen. Kwa maana yeye na yeye pia ilifanywa exactly vile yeye mwenyewe aliona ifanywe. Si wakati tulikuwa tunaweka madhabahu hapa, kuna watu walileta shida. Tungeweka wapi? Lakini tangu tulipoweka hapa na ikadubu hapa, kila mtu anasemaga madhabahu inavaa pale. Mende kana kaharia. Bwana asifiwe. Naongea nini hapa kanisa? Mtu mwenye akili uipokea maagizo. Hebu tuangalie mstari ule tukiendelea. Upokea maagizo, yani yeye hufanya exactly vile ameambiwa fanya. Haleluya. Lakini mtu mwenye maneno mengi ukosea kila wakati. Na vile haki tunapenda kuongea ngai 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 ngai. Hau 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 hau. Somebody say amen. Unajua kuna mambo ambayo inapaswa inaongelewa na watu wote, si ndio? Watu wote wanaambiwa wewe toa advice hapo. Na wewe toa advice hapo. Na wewe toa advice. Lakini kuna hatari moja. Sema hatari. Kuna hatari moja kama katikati ya wale watu wanaambiana watoe, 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 hakuna mtu ambaye yeye ndio the end. Inaeleweka pale? Nini understandika? Kuna hatari moja kama katikati ya wale watu wote ambao wanatoa advice, hakuna mtu ambaye yeye mwenyewe atasema advice ya hiyo ilikuwa mzuri, lakini hebu tuiangalie na njia nyingine. Advice hiyo ilikuwa mzuri, lakini hebu tuangalie hata ya ile, lakini naona kama huyu na, ni kama ilikuwa inavaa hivi na vile. Watu wote wanaona na ni kweli. Lakini watu wote walipewa na nafasi ya kujiongea mioyo yao, maana tulikuwa tunatafuta exactly lile tunaweza kufanya na tufanye better. Uga amen. Lakini kuna problem baya kama kwa ile maadvice tunaomba kwa watu, mpaka yule ambaye anavaa kusema inavaa kuwa hivyo. Kuna wengine katikati ya wale watu ni viberebere. Hapana, ingefanywa hivyo. Hapana. Kwa hivyo itamalizia kuwa tutaongea siku nyingine. Yaani BBI vile inaendelea siku hizi. Mnaona BBI vile inaendelea? Maana kuna watu ambao wanaona hivi, kuna watu wanaona hivi. Sasa itakuwa exactly wakati kutakuwa na watu ambao wanaona vile inavyopaswa mpaka kwa wananchi ikiwa inafaa. Na sasa mimi kama kwangu nikikuja niambiwe hebu votia BBI, mimi sijui nitavoti nini. Saa hii mimi sielewi. Nitaacha tu hiyo kakaratasi hivi, hiyo kura hivyo, maana si understand inaenda haje. Lakini kama nitakuja niambiwe BBI inaendaga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sasa nitatoa uamuzi wangu na mimi. Tuko sawa kanisa? Bwana asifiwe. Na ndio naonaga lazima kuwe na watu ambao wako mbele yetu. Siku na wakati kulikuwa kunasemekana sijui huku kuachiliwe gay, mimi dada na dada wanaweza kuoana, msichana na msichana wanaweza kuoana, wakati ule wa katiba. Lakini mtu mmoja na ambaye tulipenda sana, Bishop nani?
Wanjiru akakataa. Tukasema na vile yule anekataa, sisi wote tunekataa, hata yeye pia, kwa maana ni mkanisa. Hivyo ndivyo kanisa inekataa msimamo, maana tunawafuata wao. Kweli ama si kweli? Na kweli iliangushwa kwa sababu kiongozi mmoja wetu ambaye sisi hatufiki huko alisimama. Sema amen.